Tuwape mic kwanza kina Owago waweze kujitambulisha.
Sisi ndio dancers. Hizo nyimbo unaona Nana naimba, sisi ndio tumemfunza. Yes. Mimi naitwa Wago Nyiro Ngamago Nyerege Pado Topako Rindo Yir Feathers Nywele Malaika, name them all of them. Ichieni. Yes. Unaitwa nani?
Majina yangu kamili naitwa Francis Mbugua. Mimi ndio lead dancer. Hata mimi ndio mfunza kudance ya Kentrack Entertainment.
Kabisa.
Mimi ndio nitakuwa nimeshikilia nyuma yake hapo dance kabisa kesho.
Bila shaka. Owago, labda tuzungumzie tu hii Pacho. Mbona Pacho Night?
Pacho inamaanisha usago. Pacho ni usago.
Home.
Tuachane na hii mambo ya ujinga ya Nairobi tu, turudi usago. So pacho means usago. So tunataka watu wa feel hata kama wako Nairobi wako usago. Si unajua Mbugua kwao anaweza enda usago leo
Hata Mbugua na feel.
Na 50 bob.
na arudi leo. Na arudi leo.
Hakuna safari ya kupanga.
Sisi pia tunaweza enda turudi 45 minutes tu.
Na Pacho, ili watu wajisikie wako nyumbani, hebu tutembee tu hivi
Kuna handshake.
Okay.
tuone vile watu watakuwa wanajisikia nyumbani kwanza kabisa katika eneo hili. Labda mpe huyu kwanza mkurugenzi anajulikana kama Matthew Kiama.
Yes.
Kwanza kabisa ujitambulisha na useme ni nini tunatarajia mbele ya kufikisha katika matumbo yetu, kama alivyosema Owago, tunangojea kusikia tuko Pacho kesho.
Asante sana. Majina yangu kamili ni Matthew Kiama. Mimi ni mmoja wa manager pale Carnival kwa upande wa entertainment na kwa upande wa kitengo kingine kinaitwa Simba Saloon, ambapo Simba Saloon ni the night club setup ya pale Carnival. Watu wakisikia Carnival wengine wanafikiria nyama peke yake, lakini pia pale tuko na upande mwingine wa entertainment na Carnival Grounds ambayo inaweza hold more than 15,000 people.
Bila shaka.
Na kwa ufupi, mbele yako hapa unaona tuko na chakula maalum ambapo tumetengenezea watu ambao watakuja kesho pale Carnival. Hapa tuko na kuku
Owago, inaitwaje kwa kilugha?
Mailuongo ni Gwenda Thola, Gwenda Thola.
Ehe.
Sema Gwenda Thola.
Gwenda Thola.
If you want to speak Luo, you open your mouth. Articulation. Please say Gwenda, Gwenda, Gwenda.
Gwenda Athola.
Athola. Yes. Wan gi kuon kobali.
Kuon Kobali.
Wan gi ngege mowang'.
Ngege Mowang.
Open your mouth.
Open your mowang.
Mowang'. Wan gi kachumbari.
Wangi kachumbari. But kachumbari inakuanga kwa tradition kweli?
Kachumbari ni ujinga tu
Kachumbari
Ama ni a profession?
imeniingia. Hii ni ujinga ya Nairobi.
A profession.
So iko na hapilo iluongo ni gidede speed governor. Speed governor kwetu hapilo ni speed governor. Bado ugali kuon kobali hii bado, alafu tuko na a lot. Sema a lot. Dek. A lot inamaanisha mboga, alafu mboga za kienyeji.
Oh, simo. Oh, not a lot.
A lot.
Oh.
Sio not
Oh, unajua Kijaluo pia ni English. A lot ni more, a lot ni mboga.
a lot.
Yes.
Matthew, umesema kwamba iko kwa wingi na haitakamilika hata wakija wangapi.
Mbele kabisa. Hii ni kionjo tu. Tuna supu, tuna sun-dried beef, tuko na aina mingi ambapo singeleta zote hapa. Hii ni ile tu kionjo tu. Chakula ni kingi sana, hawatamaliza.
Chakula za Kijaluo ni athola, usuga, dek, ango kendo apoth. Apoth ni ile inatoaga, ukitoa huwezi kula haraka, inarudi yenyewe kwa sahani.
Utoi tu.
Inarudi yenyewe kwa
Tuko na alia. Alia ni ile nyama, ameenda akawinda akaua nyama.
imechomwa.
Kwa hivyo hajalia.
Huyu hajalia.
Ajalia.
Alafu akishawinda ameua, anarudi nayo, anatoa skin, anabaki na nyama. Alafu hiyo nyama inaitwa sun drying, inapelekwa kwa yani inatandikwa.
Sun drying.
Unajua Kiswahili ilikuja na meli, so nyama inawekwa kwa jua.
Kwa jua. Kwa jua. Inatandikwa.
Si kuchapwa. Oh, nifikiri kutandikwa yani.
Yenu ya huko kwenyu ndio inachapa. Hii story ni yangu ama yako? So hiyo nyama inatandikwa huko kwa jua mpaka ikue flat. Okay? Ndio inaitwa alea. Alafu itapikwa baadaye. Okay? Hiyo ni nyama ukigusa, mtu wangu, utagochina kendo hapo.
Njoni sasa tuzungumze. Mtazamaji, kama ilivyo kwa Carnival wanasema kwamba nyama hiyo ipo na haitatamatika, hata mkija wangapi mtaipata. Supu, nyama yote yatapatikana hapo. Lakini tuzungumze kwanza swala zima la hii show ya Pacho ambayo itakuwa vipi, organization yake.
Pacho ni kukumbusha tu, si ya Wajaluo peke yake. Unajua being a Luo is a lifestyle and a software. You just download to be a Luo. So si ya Wajaluo peke yao. Tuko na Mbugua hapa, unaona? So ana feel yeye pia ni Mjaluo, unaona? So hii si event ya Wajaluo peke yake. Kila mtu amekaribishwa. Kuna handshake. Kuna handshake. Tuko na handshake. Hatubagui. So kesho usikwamie sana handshake. So ukikwama italeta shida.
Ukikwama italeta
So kesho tuko na lots of entertainment. Hata I wish wangekuwa hapa, ni venye tu wajua wale wanafanya kazi usiku, mchana wanalala, ndio maana wengine hawajafika hapa.
rarua hiyo bana leo.
So kesho tuko na Musa Jakadala, tuko na Emma Jalamo, tuko na Nana, okay, tuko na Prince Indah, tuko na mpaka na Prince Inda.
Prince Enda.
Open your mouth, Prince Inda.
Inda. Prince Inda. Naambiwa kwamba muda umenipa kisogo, lakini kwanza tusikia sauti yako. Tuko na
Yale ningependa kusema ni kwamba watu wajitokeze kwa wingi. Event itakuwa kubwa, itakuwa ya kufurahisha na wakuje wajivinjari. Event ni ya kila mtu.
Wacha tusikize.
ambia mtazamaji kwa heri.
Mtazamaji Oriti. Yes, so kila mtu atokelezee, ni kitu ya kila mtu. Hata kesho baba atakuwa na Uhuru. Ouru, si Uhuru, ni Ouru.
Na mimi na ndugu yangu Rash pia tutakuwepo.
Mkwehu
Kikosi kizima Mkwehu atakuwepo kama anavyosema.
kabisa, mtu wangu sana Mkwehu.
Haya, asante sana. Hivyo ndivyo tunatamatisha Sema na Citizen hii leo. Hakikisha umejipatia tiketi yako ya kuwa kwenye Pacho na uendelee kusikiza Ramogi, watakueleza jinsi ambavyo utapata.